Mheshimiwa Spika, tunapendekeza na tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Elimu, Profesa Ndalichako, tumeongea naye na wataalamu wake na wametuambia wanafunzi 11,000 waliokosa mikopo mwaka jana na wa mwaka huu walikadiriwa kama 10,000, ni kama 21,000 plus. Mahitaji ya fedha ni bilioni 70. Kwenye bilioni 500 ambayo tulishapeleka, tunaongeza bilioni 70 ziende ziwapeleke watoto wa mwaka jana.
Haleluya,
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hapa hujaeleweka, hebu rudia kidogo. Maana wabunge wengine naona kama hawajaipata hii vizuri.
Mheshimiwa Spika, mwaka jana walikosa watoto takriban 11,000 mikopo, wale ambao wana admission wamepokelewa na vyuo kwamba wana sifa za kuingia vyuoni, lakini walikosa masomo kwa sababu walikosa mkopo na wazazi wao hawana uwezo, wengine hawana wazazi na wakabaki majumbani. 11,000, na wanakadiriwa mwaka huu tena wangekosa 10,000 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, kwenye familia zetu mtoto ambaye alishapangiwa chuo mtoto ambaye amefaulu mtihani huwa inakuwa faraja ya familia nzima na ukoo mzima. Ikitokea amekosa mkopo, sio fedha ya msaada, mkopo inaleta majonzi kwenye familia nzima na ukoo mzima. Kwa hiyo tunapendekeza kuongeza kwenye bilioni tulizopitisha kwenye Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, bilioni takriban 500. Tunaongeza bilioni 70 ambazo zinaenda sambamba kuwapeleka watoto wote.
haleluya.